Zikiwa zimepita siku 10 tangu meli ya Mv Clarias ipinduke majini ikiwa imeegeshwa katika bandari ya Mwanza Kaskazini jijini Mwanza, meli hiyo bado haijanasuliwa kutoka majini. Hata hivyo, jitihada za unasuaji wa meli hiyo inayofanya safari zake kati ya Mwanza na kisiwa cha Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera kwa ajili ya kuipandisha kwenye cherezo ili kufanyiwa uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha tukio hilo zinaendelea. Meli ya Mv Clarias inadaiwa kupinduka majini ikiwa imeegeshwa katika bandari ya Mwanza Kaskazini jijini humo saa 10 alfajiri ya kuamkia Jumapili ya Mei 19 mwaka huu, huku taarifa za awali zikidai kuwa hakuna mtu ama mizigo iliyozama katika meli hiyo. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli nchini TASAC, Mohamed Salum, uchunguzi wa tukio la meli hiyo kupinduka majini ikiwa bandarini unaendelea, huku akidokeza kuwa ikibainika kuna uzembe uliochangia, wahusika hawatofumbiwa macho.
Mzee Katana ameongelea swala la meli ambayo imezama hapa bandarini. Ni kweli, na kama nilivyokuja kwa mara ya kwanza wiki iliyopita tulisema tutachukua hatua baada ya kupata taarifa rasmi. Tumeshafanya taarifa ya awali ambayo tutajadili na wenzetu wa MSCL baadaye kuiwasilisha wizarani, lakini taarifa kamili ni mpaka kile chombo kitakapo okolewa kutoka majini. Bado hatujajua ile sababu ya msingi, lakini wapo watahusika mabaharia, basi tutaona hatua za kuchukua ili kuongeza umakini kwao na uweledi katika usimamizi wa vyombo. Ndio tunakumbuka ilipotokea meli ajali ya MV Bukoba, serikali ilifanya mabadiliko makubwa ili kuongeza usalama. Lakini tukio lililotokea hapa pia limetufundisha kwamba tuna haja ya kuwekeza pia katika masuala ya uokozi wa vyombo. Lakini kimataifa kuna sheria inaitwa salvage, kuna mkataba wa kimataifa wa salvage, na mara nyingi huwa haifanyi serikali. Wana encourage sekta binafsi, mtu anawekeza, anatoa chombo na kuletea gharama mwendesha chombo, unamlipa yule ambaye anatoa chombo bahari. Kwa upande wa bahari hiyo shughuli iko ni kubwa sana. Na hata ikitokea ajali kwa mfano Tanzania, rahisi kuwasiliana nao, wanakuja wanafanya shughuli. Lakini kwa upande wa maziwa, kwa sababu uwekezaji ni mkubwa na matukio ni machache, na ndani ya ziwa mtu akiweka kampuni yake hawezi kusafiri maeneo mengi kwa wakati mmoja, amekuwa amefungwa. Kwa hiyo ni dogo, lakini kwa upande wa serikali tutalichukua na kuona namna ya kuishauri serikali. Nimezungumzia masuala ya ziwa kufanyiwa charting mpya. Hili swala linafanyika, lakini kwa kuwa lina involve wizara mbili. Kuna wizara ya ardhi ndio wana dhamana hiyo, lakini na wizara ya uchukuzi kama msimamizi wa sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo hatua ziko mbali sana ili kuhakikisha kwamba hivi karibuni ziwa litaanza kupata kufanyiwa, sio ziwa Victoria na ziwa Tanganyika na Nyasa pia, kuhakikisha yanafanyiwa survey upya na kufanyiwa mapping mpya na kupata charts mpya kama ilivyoelezwa na wataalamu. Lakini kuhusu masuala ya kuweka hizo taa, nadhani tumelichukua. Tuna wajibu TASAC kwa nje ya maeneo ya bandari. Bandari ana wajibu kwenye maeneo ya channel ya kuingia bandarini, lakini kwa nje huko kwenye maeneo hayo tutalichukua na kuangalia namna ambavyo tutafanya survey na kuwabainisha hizo gharama na kuona namna ya kununua hivyo vifaa na kuvisimika upya.
Akizungumza leo, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini MSL, Eric Hamissi ameishauri serikali kuunda kamati huru yenye jukumu la kusimamia shughuli za uokoaji na unasuaji pindi meli zinapopata changamoto majini.
Kubwa ambacho ningependa kusisitizia ni hiyo charting ya upya kwa maziwa yetu yote yote matatu, kwa sababu ramani tulizo nazo ni za miaka ya nyuma sana, 1960s. Kwa hiyo ni vyema tukafanya, najua umeshaanza mchakato, lakini ni vyema tukaliharakisha kwa sababu meli kubwa zinakuja na serikali ya awamu ya sita inajenga meli kama unavyoona. Hii MV kubwa, meli kubwa zaidi ya zile ambazo tulikuwa nazo ambazo zimejengwa miaka 60. Hii MV Mwanza peke yake ina draft ya mita 3.7 ambayo hamna meli kama hiyo hapa kwenda chini. Kwa hiyo tunajua hii ziwa kama lijafanywa utafiti, haiwezekana kuna miamba ambayo inaweza ika-affect meli. Kwa hiyo ni vyema sana hilo zoezi likafanyika haraka sana. Lakini lingine ambalo ningependa kupendekeza, DG, nadhani ifike sasa muda tuwe na standing committee. Standing committee kabisa ambayo inaweza kukutana quarterly, kila baada ya miezi mitatu inakutana kwenye kuangalia tu tathmini na mikakati ya kuimarisha usalama katika maziwa makuu. Sizungumzii baharini kwa sababu baharini inawezekana kuna mikakati mingine tofauti, lakini nazungumza kwenye maziwa makuu. Kila siku yanaibuka mengine.
Tunapopata ajali ndio tunashtuka, lakini vyema tukawa na standing committee ambayo itakuwa na deliberate mambo ya usalama tu. Kwa mfano, hiyo standing committee inaweza ika-identify maeneo ambayo tunaweza tukapata equipment inapotokea la kutokea. Hatupendi ajali, lakini inawezekana zikatokea ajali. Ndege ilivyoanguka ya Precision Air imetufundisha kitu. MV Bukoba miaka 28 iliyopita imetufundisha jambo. Hata hii sasa imetufundisha jambo. Ni kwa sababu gani? Tunaanza kuambiana ile timu, nadhani kuna crane GGM tukachukue. Yaani hivyo. Lakini kuna standing committee ambayo inaangalia vitu. Nani ana nini, kiko wapi, kinahitaji, yaani wote wajue, wadau wote muhimu wale wanakuwa allocated. Nimeshukuru sana Mzee Kitana, ameshukuru, amesaidia sana. Songoro Marine wamesaidia sana. Lakini hawa ni haji yao wenyewe, hawalazimiki. Lakini tungekuwa na kama standing committee ambayo inaweza ka-identify hivyo vitu viko wapi kinapotokea balaa lolote ambayo tuliombei. Lakini sio balaa tu, hapa hatuna tugboats, hatuna nini, vitu kama hivyo. Tunaweza tukaweka mikakati ya kuinvest kwenye vitu kama hivyo. Tuweke tugboats, tuweke cranes za kutosha. Sio tu kwa ajali, hata mara nyingine kuzinyanyua meli zinapopata labda wakati tunataka kufanya launching na nini. Na wakati tume launch MV Mwanza hatukuwa na tugboat hapa. Vitu kama hivyo, yani viangaliwe ni aggregate. Sasa hiyo kamiti inaweza kaangalia vitu hivi na tukaendelea kuweka usalama. Lakini niwahakikishie DG, TASAC, wadau wote wa operators, ship owners huku tunashirikiana vizuri, na kwa kweli katika jambo ambalo tunalizingatia sana ni usalama. Kama incidents zinatokea ni za kawaida na zinatufundisha jambo ili tuendelee kuweka usalama. Kwa hiyo usafiri wa njia ya maji uko salama kabisa. Hii ajali kwa kweli ni mara chache sana, na zinapotokea kama hivi tunazifanyia tathmini kujua sehemu gani tuna weka improvement ili zisiendelee kutokea.
Kwa vile meli imekuja hapa afu siku ambayo tumekaa kikao na meli imezama hapa. Mimi nilikuwa naangalia na ili mliangalie. Wale ukionekana kwamba kuna uzembe ulifanyika mle, wale watu wanyang'anywe vyeti ili iwe salama kwa watu wengine waogope, wasio wafanye mambo ya uzembe kama huu. Maana meli haiwezi kuja kuzamia bandarini bila kugonga, bila kufanya chochote. Mkikuta kwamba kuna uzembe umefanyika, mimi nilikuwa naomba ili meli zetu ziwe salama, huyo mtu anyang'anywe, kwa maoni yangu, lakini anyang'anywe cheti. Huo ni uzembe, meli tazamaji hapa. Lazima kuna uzembe ambao umefanyika hapa. Hayo ndio mimi nafikiri, hayo ndio nilipenda kuongea kwenye kikao hiki cha leo.